Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, baada ya kuifahamu na kuitazama sehemu ya kwanza ambayo Emana Boxing mdau huyu akiweza kuchambua kwa uyakinifu kabisa pambano la Hassan Mwakinyo mpaka kutoa ubingwa wa WBO Africa dhidi ya bondia Elvis Ihago, bondia huyu kutoka pale nchini Ghana, pambano ambalo lilipigwa tarehe 27 Januari mwaka huu 2024 pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa chini ya Peak Time Media. Mdau aliweza kutuambia sehemu ya kwanza kwamba Hassan Mwakinyo anacheza ngumi za kisasa, akawa ameweza kuchambua namna ambavyo ameweza kutumia mbinu za kimichezo ili aweze kupata yale mafanikio makubwa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza akatuambia kwamba Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye anacheza ngumi za kisasa. Sehemu ya pili mdau anaandika anasema Hassan Mwakinyo anajifunza na kukopi kwa mabondia waliofanikiwa. Hili jambo la pili ambalo mdau anatuandikia kwenye mafanikio na uchambuzi yakinifu kwenye pambano la Hassan Mwakinyo ambalo lilifanyika tarehe 27 mwezi huu wa kwanza pale visiwani Zanzibar. Anasema Mwakinyo anajifunza na kukopi kwa bondia Terence Crawford kwenye mifumo ya upiganaji. Hoja yake ameweka hapo na uchambuzi wake namna hiyo. Anaandika anasema, kama ulikuwa hujui basi tambua sasa kile ulichokiona kwenye pambano la Hassan Mwakinyo kwenye ubora wa Hassan Mwakinyo kupitia uchezaji wake na ubora alionyesha kwa 90% huwa anajifunza na kuadapt mbinu na mifumo ya upiganaji kutoka kwa bondia Terence Crawford, raia wa nchini Marekani, ambaye hata kwenye profaili yake ukitazama kwa Hassan Mwakinyo kwenye Instagram ameweza kuiweka picha hiyo akionyesha bondia huyo. Mwakinyo ni bondia anayemkubali sana bondia Terence Crawford kutoka jiji la Omaha nchini Marekani. Huyu ni bingwa wa sasa anayeshikilia mikanda mikubwa mitatu duniani. Anashikilia WBC, WBA, lakini pia anashikilia ubingwa wa dunia wa WBO kwenye uzani wa welterweight kilogramu 66. Ni bingwa pia alishawahi kushikilia mikanda minne ya dunia kwenye uzani wa super lightweight kilogramu 66. Hassan Mwakinyo yuko na huyo role model wake. Hata alivyoenda nchini Marekani mwaka 2022 alipata wasaa wa kutimiza ndoto zake ya kukutana naye, lakini pia kushare ulingo mmoja kwa kupiga tizi la sparring. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo huyo ndio role model wake ambaye anamfundisha na anachukua mbinu kutoka kwake. Mifumo ya bondia huyo Crawford ilikuwa inaendana kabisa na kile ambacho alikionyesha Hassan Mwakinyo pale Zanzibar kwenye pambano lake, kwani formula alizokuwa akizitumia Hassan Mwakinyo ndizo formula ambazo anazitumia sana bondia huyu kutoka pale Marekani, Crawford. Mwakinyo amejifunza vitu vingi sana kwa kukopi mbinu za bondia huyu kutoka pale nchini Marekani, kitu ambacho si dhambi haswa kwa bondia ambaye unayemhusudu na kumkubali tena mwenye mafanikio. Hakika mbinu hizo zitakusaidia ili uweze kufanya makubwa zaidi. Kwa Hassan Mwakinyo tumeona namna ambavyo zinamsaidia na zitaendelea kumsaidia kwenye mabadiliko ya uchezaji wake. Na Hassan Mwakinyo kwenye pambano la Zanzibar kweli alituonyesha ni jinsi gani amejifunza kwa mtu aliyefanikiwa na ametumia mbinu hizo akafanikiwa kwenye mchezo wake. Hii imekuwa funzo kubwa kwa mabondia wengi ndani ya taifa la Tanzania. Si vibaya mabondia wetu wa ndani waweze kuangalia namna ambavyo watamchukua mtu ambaye atamvusha hasasa kimbinu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa Hassan Mwakinyo tumemshuhudia akifata nyayo kabisa za Crawford akiwa moja kati ya mabondia ambao yeye kwa upande wake anamhusudu sana, na hili si baya. Mwisho wa kunukuu kile ambacho ametusogezea mdau hapa, ikiwa sehemu ya pili akizungumza mafanikio ya Hassan Mwakinyo yamekuja baada ya kukopi mbinu kutoka kwa bondia ambaye amefanikiwa, na huyu ni bondia Terence Bud Crawford kutoka pale nchini Marekani. Je, bondia wako role model wake ni nani? Lakini pia katika uchezaji wake wapi ambako umeona anamkopi role model wake? Tutaambiana hapo kwenye comment. Lakini sehemu ya pili ya mafanikio ya Hassan Mwakinyo, sababu ya pili kupata mafanikio makubwa kwenye lile pambano, kwa sababu Mwakinyo anajifunza kutoka kwa waliofanikiwa, na hapa kwenye pambano hili aliweza kumkopi bondia Terence Crawford kwenye mfumo wa upiganaji.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.